Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wananchi wametakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Ujumbe huo umetolewa na mjumbe wa halmashauri kuu CCM MNEC mkoa wa Singida Yohana Msita wakati akizungumza katika zoezi la uchukuaji fomu wa kugombea nafasi hiyo. Akizungumza katika ofisi za chama, amesema zoezi la sensa ya watu na makazi linatoa fursa kwa serikali kupanga na kuweza kuleta maendeleo ya wananchi kulingana na idadi yao. Hivyo amewaomba wananchi kushiriki kikamilifu na kutoa taarifa sahihi ili kuweza kuifanya serikali kuwaletea maendeleo katika nyanja mbalimbali kuwepo suala la elimu.
Napenda kuwahamasisha ndugu zangu Wanasingida na Watanzania kwa ujumla kwamba ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022 tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa kwa ajili ya sensa ambao nchi yetu inafanya zoezi hilo kwa mwaka huu. Kwa hiyo niombe sana watu wote kwa tarehe ile tajwa kwamba tujitokeze, tuonyeshe, tutoe ushirikiano kwa wahudumu wa sensa ili tuweze kuhesabiwa. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambazo amezifanya kwa nchi yetu, kwa kuhakikisha amejenga miundombinu mingi ya madarasa, maji na kadhalika. Kwa hiyo linapofanyika zoezi la sensa nchini kwetu linatusaidia kupata takwimu halisi ya watu ambao tuko nao nchini na inatusaidia kufanya tathmini na makadirio ya budget na mambo mengine ili yaweze kuendana na mahitaji ya nchi na watu ambao tuko nao. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito sana kwa Watanzania wote kwa ujumla tuweze kujitokeza ili tuweze kufanikisha zoezi hili kwa maslahi mapana ya nchi yetu.